Sasa katika kufanya tofauti lazima uwe na roho ya ufahamu. Sehemu kingine uwe na ufahamu fulani. Ufahamu ule unakusaidia wewe kuweza kuona au kufahamu wengine wanafanyaje, kisha wewe ufanye. Na lazima uwe na kiu ya kuwa tofauti na mshirika yeyote, yaani asiwepo mtu anayekufikia, lazima uwe na kiu hiyo, kwa sababu imani ni ya kushindaniwa. Huwezi kupata matokeo tofauti kama unafanya sawasawa na wengine wanavyofanya. Hili ndio jambo la msingi sana, nataka ulijue kwenye akili yako, kwenye maisha yote, hata wale wanaofanya biashara. Huwezi kuona matokeo makubwa tofauti na watu wengine kama unafanya kama wengine wanavyofanya. Lazima huo ujinga uushinde. Yeye unatakiwa ufanye mahali unaona wengine wanaishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, sasa hivi hapa wamama mko hapa, tukafanye majaribio ya kupika mchele tupate ubwabwa, tupate. Unaweza ukacheka hapa. Kuna watu hawana akili kabisa za kufanya tofauti, hawana ufahamu. Hili jambo lipo pia katika mambo ya kiroho. Tunaona katika Mwanzo, msaidie kumfinya huyu. Katika Mwanzo kuna kitu ambacho sio kumwambia kama utashindwa mimi nitadili naye. Kuna kitu ambacho tunakiona Yakobo anakifanya wakati anataka kupata kitu fulani. Tunaona Biblia inasema kwamba alikuwa na makande mekundu, makande mekundu, makande mekundu. Sasa swali linakuja hapo, ni ilifanyika nini mpaka makande yakawa mekundu? Ndio nataka uanze kuumiza kichwa hapo. Ni kumfinya tu, hakuna njia nyingine. Nikishindwa mimi nitamfinya, kwa sababu anaweza kuwa amenizoea siku zote. Mimi nawafinyaga mara moja mpaka wanaweza kuona kwamba yupo jamaa yangu Chazi ananiona ameishiwa raha. Sasa nataka tukaanzie pale kupata picha kwamba kuna vitu hatuwezi kuvipata kama tunafanya kwa mazoea kama ilivyo kawaida. Wakati Esau amekuja kula, kona njaa ya kubwa sana, akasema nipe hicho chakula hicho, mimi nakata roho. Akasema unataka nikupe hiki chakula? Nipe kwanza haki, nipe haki. Nataka nisome hapa, itakusaidia. Ile sura 25 tutaanzia pale Mwanzo. Tuanze pale Mwanzo 25. Yakobo mstari wa 29 naanzia, akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu. Yakobo akapika nini? Chakula cha dengu. Esau anakuja kula, anasema tafadhali nipe hicho chakula chekundu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Ambacho tunakiangalia hapa, Yakobo alifanya nini mpaka apate haki ya kuwa mtoto au mzaliwa wa kwanza? Cha kwanza tunaona alipika chakula hapa, tunavyoona mstari wa 29, Yakobo akapika chakula cha dengu, na dengu sio nyekundu, sio nyekundu. Sasa kuna kitu kilichofanyika hapa ambacho tunaona Esau anasema nipe hicho chakula chekundu kabisa. Unaangalia kwenye bakuli unaona chakula chekundu, moja kwa moja itatengeneza kwamba shauku ya kwamba ni kitu gani hichi. Hapo hapo muhitaji anapohitaji sasa, hapo ndipo Yakobo anaweka sasa, amewekea mtego pale, kabla sijapata hicho chakula chekundu niuzie kwanza. Kwa hiyo leo hata ukizunguka vile watu wanafanya hata biashara, unakuta yani hakuna ufunuo wowote, hakuna maarifa, hakuna utofauti. Kwa hiyo matokeo yake ni vigumu sana kupata matokeo makubwa. Ndio tunataka tuanzie hapa. Wewe unafanya kitu gani cha tofauti nyumbani kwako? Naweza nikatolea mfano hasa wa mama ambao waume zenu hawajaokoka. Ni kitu gani unachoweza kufanya cha tofauti nyumbani kwako katika kupika, tofauti na wale malaya? Hicho chakula unachopika kinaweza kikasababisha mume wako akawahi nyumbani. Hicho chakula unachopika kinaweza kafanya mume wako akawa na shauku hata kabla hujakiweka pale mezani, kwa sababu Esau aliona, ndivyo tunavyosema, sijui kama unaona vizuri, aliona kile chakula, ndio maana akasema nipe hicho. Sijui kama unaweza kusoma, soma hapo, soma anzia mstari wa 29.
Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka jangwani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, "Tafadhali nipe hicho chakula chekundu."
Sasa hapo ndipo nataka tuanze kupata kwamba alikiona na alikuwa amechoka. Swali ndo linaanzia pale. Wewe unaweza kufanya tofauti na wale washirikina? Kwa sababu wenye hoteli wengi ni washirikina, wengi ni washirikina, tena ushirikina mchafu sana. Lakini pamoja na ushirikina wao wana maarifa pia, wana ujuzi pia, ili kuweza kuunasa moyo wa mtu. Pamoja na ushirikina, hapo ndipo Walikuwa mbunifu, kwa Kiswahili kifupi. Lazima uwe mtu creative ili kupata kitu fulani. Hicho ndicho ninachozungumzia, lakini tunaanzia mfano kuona hapa. Lazima uwe na ufahamu, lazima akili iwe inafanya kazi, na lazima uwe mtu ambaye unajaribu kubuni vitu. Ndio swali hiyo kwamba umewahi kupika ugali mwekundu? Umewahi kupika ubwabwa mwekundu nyumbani kwako? Kwa hiyo tunakuja tu moja kwa moja, hauna akili. Sasa kama hujaweza, mbona Yakobo amepika hapa chakula cha namna gani? Chekundu. Na dengu unaijua sio nyekundu, na haiwezi kuproduce kitu kikawa chekundu. Ikobolewa pale ina rangi fulani hivi, wakulima wanaelewa. Sasa hapa kuna kitu cha kujifunza kwamba kuna vitu hatuwezi kuvipata bila gharama. Nataka uangalie tena, Yakobo akamwambiaje Esau?
Esau akamwambia,
Niuzie leo haki yako. Yaani wakati anataka kile chakula, jamaa anataka abadilishane na haki ya mzaliwa wa kwanza. Ile anataka chakula hapo, huyu naye anasemaje? Nataka usome, niuzie leo. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Esther, mkwe wake na Mordekai, naye aliandaa chakula. Naye aliandaa kitu gani? Chakula. Naye aliandaa nini? Chakula. Ninachozungumza kwamba kama unafanya kama wengine wanavyofanya, kuna vitu huwezi pata. Nataka usome tena. Yakobo akamwambia, mstari ule wa 31,
Yakobo akamwambia, kwanza
kwanza
niuzie leo haki yako.
kwanza niuzie kwanza. Sasa unakuwa mzazi mjinga, unampaje anakula mdomoni na wewe uko hapa. Kwanza tu. Lazima uwe mtu ambaye unajaribu kufikiria. You have to be a thinker. Lazima ni mtu ambaye unafikiria fikiria kufanya tofauti ili kupata matokeo tofauti. Na hii ndio tunaweza tukafundisha hasa wajasiriamali. Ujasiriamali wa upande wa biashara, lakini pia ujasiriamali wa habari ya mahusiano. Kwa sababu watu wengi wanaibiwa kwa sababu ya ujinga wao au kutokuwa creative. Wanapoteza wateja. Unashangaa mama umepoteza mteja wako. Bwana Yesu asifiwe. Unampoteza mteja wako. Yuko hapa kabisa, unapoteza ule mteja wako boda boda. Anakuwa anakuja nyumbani amekula. Anakuja nyumbani ameoga. Au akikaribia pale anakaakaa kwenye matope kidogo. Anajipakapaka. Ili ukisogeza pua hivi unasikia mafuta mengine ambayo hayako nyumbani mwako. Nataka kuangalia hapa. Yakobo alikuwa ni mtu ambaye alijua kabisa kwamba kuna kitu siwezi pata bila kufanya ubunifu fulani. Leo unafanya biashara tuashumu pengine ya mapera. Mapera unayabadilishaje ili yaweze kuwa kitu kingine kabisa hata kama ni mapera? Unauza mapera yale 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 mapera yale.
Ambacho tunaona Yakobo hapa alifanya. Mhitaji anasema nipe hicho chakula chekundu. Kwa hiyo kama unafanya biashara, lazima pia ziwepo gharama za ziada katika biashara yako. Najua uko hapo unanisikiliza. Kwenye biashara yako hiyo au kwenye mtaji wako, lazima pia kuwe na gharama za ziada zinazoongezeka kwa ajili ya, tunaweza tukasema, kumodify biashara yako, kuifanya iwe tofauti na watu wengine. Inaweza ikawa ni mfumo wa package, wanaita vifungashio, na lazima kuna mambo mawili uyajue, kuna kutafuta soko na kushika soko. Narudia tena, lazima ujue hilo, kutafuta soko na kulishika soko. Sasa wakati wa kulitafuta soko kuna gharama za ziada zinahitajika. Kuna gharama za ziada. Nataka tuone swala la msingi hapa la huyu bwana mdogo. Anasema nipe hicho chakula chekundu. Kwa hiyo katika chakula chekundu kuna vitu vya ziada vimeongezeka pale kubadili, kuleta muonekano mwingine. Kwa hiyo pia lazima ujitahidi sana kutengeneza muonekano wa tofauti kwenye bidhaa yako. Hili nitaka niliseme. Sasa tunapokuja katika vitu vya kiroho, ndicho tunaona alichokifanya yule mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba alijua kabisa yeye ni kahaba na anajulikana mjini, akasema ninakwendaje kwa Yesu? Na Yesu amealikwa kwa Simoni na kuna sherehe pale na kuna watu wengi, na mimi nimechoka na dhambi, ninaingiaje hapo katikati ya maelfu na nipate kibali? Akasema ninajua jinsi ambavyo huwa najiongeza kupata wanaume wa wanawake washenzi. Alikuwa na idea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye, yaani nimekuambia kwamba pamoja na kwamba hawa ni washirikina, lakini wana maarifa mengine pia ya kujua kwamba ni eneo gani ambalo huyu mtu ana udhaifu. Mtoe nje kwamba huyu mtu ana udhaifu wapi, ni kitu gani kifanyike ili kuleta tofauti. Yeye alitumia vitu vitatu ambao nataka nikutajie hapa. Vitu vitatu. Kitu cha kwanza tunaona alitumia machozi. Ni moja ya silaha muhimu sana inayoweza pia kumdanganya mtu kwa urahisi. Alitumia silaha hiyo, alitumia tekniki hiyo. Kitu cha pili, alitumia nywele zake.
Ile miguu kuonyesha tofauti na wengine wote. Anatafuta msamaha, anatafuta kufanya tofauti na wengine. Hicho ndo kitu ambacho alitumia. Lakini pamoja na hayo, miguu wakati iko imelowana machozi pale, alikuwa na nywele akawa anafuta kwazo, anafuta ile miguu na ile nywele yake. Yeye siku za mwili wake aliweza kumtolea yule awezaye kumuokoa na mauti. Maombi na dua na kulia machozi. Sasa mwanamke huyu alitumia vitu hivi. Alipomaliza kulia na kufuta ile miguu kwa nywele zake, kwa nywele zake nazo zilikuwa ni sehemu ya kitu muhimu ambacho aliona anaweza akatumia kuliko kuwa na kitambaa au nguo aliyokuwa amevaa au joho alilokuwa nalo. Alitumia nywele. Yaani anaonyesha kwamba ni jinsi gani ambaye yeye si kitu, lakini Bwana ana thamani kubwa sana. Anafuta kwa nywele. Anamaliza kufuta kwa nywele, anachukua hatua ya tatu, anafungua chupa yenye manukato. Ile hakuipata tu hivi, amenunua. Kwa hiyo kabla hajaenda kwa Yesu, bila shaka alikaa chini akasema, ninakwenda kwa namna gani? Kwanza nitalia pale na nitafuta kwa nywele zangu. Miguu ilipokauka ndo anafungua yale mafuta, anampaka Yesu miguu. Kwanza alipofungua ile chupa, chumba chote kikabadilika, kikawa ni manukato ya gharama kubwa, yakawaibua watu. Watu wakaanza kuongea, wanasema hii ni hasara kubwa sana. Haya mafuta yangeuzwa, gharama yake ni kubwa mno, wangegawiwa hata watu. Ni mafuta tu yanapakwa kwenye miguu. Lakini kwa nini alitumia mafuta ya gharama kubwa? Ili kuonyesha tofauti na wengine. Kuna kitu anachokitafuta. Yeye alikuwa anatafuta msamaha wa dhambi. Sasa unakuta mtenda dhambi huko tu mjicho kavu hivi na dhambi zako, tena unaenda mbele za Mungu, Mungu, kama nimekosea, kama umekosea, kama yaani unasema if, kama nimekosea, kama nimekosea. Hiyo sio njia ya kuomba msamaha, utakuwa mpumbavu. Hii mara nyingi sana inafanya kazi kwa wanawake wapumbavu pia na wanaume tu. Unakuta mwanamke uko na makosa kibao kwa mume wako, alafu unasema ikiwa nimekosea. Wewe ni fucking, wewe ni mpumbavu fulani. Hakunaga msamaha wa namna hiyo. Ikiwa kwa ina maana hujui. Katika Zaburi ya 20, katika Zaburi ya 20 pale kuna maelekezo ya jinsi gani mtu anatakiwa kuomba msamaha. Kuna mambo machache nataka Hapa kwa ajili ya kukusaidia na pengine wengine kusaidia ndoa zenu. Na ninaposema ndoa yako ni pamoja na mahusiano yako na Bwana Yesu, kwa sababu kila siku makosa yapo, lakini unaombaje msamaha?